Bana Momo, nisipozungumzia hii issue kidogo watu wa Manara TV watanielewa. Leo kulikuwa na game bwana, kati ya Yanga na Geita Gold. Last time Yanga alipoteza dhidi ya nafikiri alikuwa Ihefu. Maneno alikuwa mengi sana, wachambuzi pia mlichambua sana. Baadhi ya wachambuzi wakawa wanasema Yanga ulikuwa ni mkwala tu ile 5-5 na nini, upepo umeshakata. Watu wakawa wanazungumzia mambo ya rotation ya vikosi na nini. Kwa mtazamo wako, according to your view, kwanza nataka tuanzie hapo, unahisi sababu gani ambayo ilifanya Yanga akapoteza game yake na Ihefu?
Mimi naamini mabadiliko ya kikosi yalikuwa ni makubwa sana. Unajua nishawahi kulizungumza hii kwenye hii Manara TV. Nisema ilivyo rotation mara nyingi inatakiwa ili uwe na kikosi chenye mabadiliko mara kwa mara, uwiano wa mechi sio mkubwa. Mfano vizuri, mfano wakati yuko Nabi, hichi kikosi cha Yanga cha Nabi nzile, maplayer ambao walikuwa wanacheza mechi ni watatu, karibia mechi zote ni watatu, ni Mayele, Aucho na Diarra, yani ule mstari wa katikati. Hawa nane wengine wote walikuwa rotation yao haichukui muda mrefu. Mfano Shoboye achukue hata mechi tatu bila kucheza, au Kibwana adhibiti mechi nne bila kucheza. Shaba mzuri, yaani unakuta moja mbili anacheza, moja atacheza, moja mbili atacheza, moja mbili tatu atafanya atacheza. Lakini ukishakuwa na kikosi ambacho kimecheza mechi nyingi, shaba mzuri, kwa sababu kama kikosi ninachokwambia cha Yanga hichi cha kina Aucho, Mudathiri, Nzengeli, Pacome, Aziz Ki, kile Mzize, Yao Yao, nani Lomalisa, hiyo hichi toka hii yani ya mashindano yanaanza, anasema hii nini yao combination yao si chini ya mechi tano walicheza mfululizo mpaka sita.
Nafahamu vizuri ndio.
Sawa mzuri. Kwa hiyo imekuta kuna baadhi ya wenzao sasa wamekaa muda mrefu kwenye benchi bila kupata nafasi. Kwa hiyo mechi ya juzi imekuwa kama wamepangwa kwa kama ile pattern sasa. Unajua Yanga walikuwa wana style fulani ambapo kama ulivyoona leo wanakushambulia ukiwa huko kwako huko.
Wanakaza sana.
Mpira ukipotea huko kwako unafanyaje? Unachukua. Kwa wale ili kama zaidi kwa sababu wale walikuwa tayari wana game kama tano hivi. Kwa hiyo mfumo wao ushafanyaje? Kwa hiyo kija tena kubadilisha tena hawa wakaingia watu wapya, inategemea za watu wapya walichukua muda gani bila, yani muda gani bila kucheza. Mechi mbili au moja. Jibu huyo mechi mpaka sita hivi hawakucheza muda mrefu.
Nadhani tu tangu mashindano yameanza, wengine hawakucheza.
Kwanza ile unakuta ile pattern yenyewe ile ni ngumu kuicover kama ilivyokuwa wale. Kwa mzuri. Ndio maana iliwajia wakati mgumu Yanga kupata matokeo. Na wakati mgumu sio kama ilicheza vibaya kwenye kuataki. Kwenye kuataki na kuzuia mashambulizi. Ndio maana ukiangalia magoli yote ambayo alifunga Ihefu siku ile ni mistake tu za Yanga zilizofanya, ni sio kama Ihefu ilicheza mpira mkubwa, ni mistake tu.
Sawa, lakini Momo, mara nyingi umekuwa ukiwatetea sana wachezaji wa Kitanzania. Mimi ni shabiki yako pia. Za ndani ni moja kati ya kipindi bora sana, ni segment bora sana. Watu wengi wanasikiliza sana. Watu wanajifunza michezo pale. Mara nyingi umekuwa ukizungumzia vijana wetu wa Kitanzania, wachezaji sasa kama kina Kibwana nini, wachezaji wa Simba, Yanga na timu zingine. Wajitahidi wawe wanapata namba kwenye timu zao na nini. Kuna kipindi ikatokea ikawa hivyo, lakini sasa hivi kuna tena sababu hata mechi ya juzi ya Yanga na Ihefu watu wengi wanasema watu waliosababisha, waliokwamisha timu ni wazawa. Wazawa walikuwa wengi sana kuliko wageni. Ni sawa?
Unajua kitu kama hivyo nilivyosema, unajua ikishakuwa gepo kubwa la mechi. Sababu hawa zao unawaona hawa. Mwaka jana msimu ulioisha ule Yanga mpaka anafahamu vizuri. Asilimia kubwa pia ilikuwa wazawa wanasababisha. Asilimia kubwa ni wazawa. Sababu alijakuwa gepo kubwa la mpishano wa mechi. Sema mzuri. Na mimi nyingine niambie kitu kimoja wachezaji. Sehemu yote kwenye maisha, yaani sehemu yote yani ambayo ya riski.
Hakunaga kuonewa, bali kuna changamoto. Mshaba mzuri. Yaani mfano leo unaweza ukacheza ukategemezi, kesho ukaletewa mtu. Haimaanishi umeonewa, bali umeletewa changamoto. Shaba mzuri.
Ili ukaze.
Kwa hiyo maana yake ilivyo, watakiwa wewe uheshimu kazi yako, uongeze bidii na ujifunze kutokana na kile ambacho kilichopo. Mfano leo hii kama Kibwana, mpinzani wake sasa hivi ni Yao Yao. Sasa yeye anatakiwa aangalie madhaifu yake cha kwanza. Ana dhaifu gani ya Kibwana? Afu angalie bwana Yao Yao ana uzuri gani? Kanizidi nini? Kanipita nini? Fitness. Huyo mtu uko fiti. Huyo mtu akiwa na mpira anamuona shambulia kama goli la kwanza muona la Yanga leo.
La Pacome.
Kama kawalazimisha kama winga vile. Kwa full back.
Yeah, sure.
Kwa lakini ukiweka roho ile kwamba yaani kama kumchukia kuna mlango utaufunga wa kujifunza. Lakini ukimpenda kuna ukimfanya kwa rafiki yako kuna mambo utayapata. Ukijumlisha na yako mwenyewe sangine unaweza ukampata ama ukawa zaidi. Yeah.
Ricardo Momo, tumalizie swali la mwisho kabisa. Unahisi mechi ya juzi kuna pressure ambayo ilienda kwa kocha Gamondi? Hata leo dakika 45 za mwisho, kwenye dakika 43 alionekana ameendea mpira ambao umetoka, akawa anadunda chini kwa hasira, anaona wachezaji wake bado hawajapata matokeo. Na kama baada ya sekunde kadhaa hivi Yanga alipata goli la kwanza, na dakika ya pili tena Yanga akapata goli la pili. Unahisi sasa hivi kocha Gamondi ana pressure yote?
Unajua pressure iko vipi jua? Umekuja katika timu ambao walikuwa mabingwa mara mbili mfululizo. Alafu mwalimu aliondoka kafanya vizuri zaidi. Si ndio? Afrika kafika finali kwenye shirikisho, finali. Alafu wewe ndio kwanza umeingia group stage, si ndio? Alafu bado unakuta kuna ushindani mkubwa wa ligi, Azam kainuka, Simba kainuka. Kwa hapa ugumu kwamba yeye kazi yake ni kuhakikisha kwamba Yanga wanabaki na ule ubingwa wao. Sasa ukishakuwa mgeni pia, ikiwa bado kuna alama haujatengeneza, kuna matokeo ukiyapata na kutoa na kuzidi kukujengea hofu. Na ubasi wa Tanzania tulivyo, hatuna ile fair kwa bahati mbaya hatuna. Sio mfano kama Robertinho alikuwa anashinda. Kwa kuwa Yanga alikuwa anashinda, anapata matokeo, anashinda na anacheza mpira vizuri, ika pressure kwake. Baada ya Yanga kufungwa tu, Simba juzi wameshinda, watu walisahau mpira mzuri. Mazali wao shaka juu Yanga walisahau mpira mzuri. Umefahamu vizuri? Sasa hivi wote wanajibonge la kocha namuona. Kwa Bongo ni watu ambao wanataka matokeo mazuri tu, mabaya hao yahusu. Ndio maana aliona ile pressure ya mechi la Ihefu ile, aliiona. Na kingine sikwambie mtu, ukitaka kufungwa game ya pili, usipopata tena matokeo game ya pili, inakuondoa katika ile hali ya kujiamini. Ndio maana kama mwalimu unalazimisha lazima urudi katika hali yako ya ushindi ili mechi ziwe rahisi kwako, zisiwe ngumu.
Sawa, Ricardo Momo, hili naona sana ndo tumalizie la mwisho. Goli la Pacome leo unazungumziaje?
Goli zuri. Unajua ukiwa kama mchezaji, ukiwa ushakucheza mpira na mchezaji akishakuwa mzuri, yaani akiwa mchezaji mzuri, kuna mambo hupaswi kushangaa, ni ya kawaida. Simeelewa vizuri? Kwa sababu ingekuwa labda ile goli kafunga Ally Kamwe, ungesema sababu si mchezaji mpira, ni msemaji, na bonge la bao akafunga. Lakini mtu kama Pacome mchezaji mpira, kama mchezaji mzuri. Kwa hiyo ni mimi kwangu naona ni jambo tu la kawaida. Siwezi kuzungumzia katika kwamba ni jamani jamaa, kwa sababu mpira anajua. Kwa hiyo ni kawaida.
Hivi kati ya Gamondi na kocha Nabi nani kafanikiwa zaidi? Nabi kafikisha final ya shirikisho Yanga Afrika.
Gamondi amefika group stage ya CAF Champions League. Nani bora?
Yaani kwa mafanikio
Yani nani bora?
haina ubora. Kwa mafanikio aliyofanikiwa ni Nabi kwa maana moja. Kwa sababu Yanga hajawahi kucheza finali ya shirikisho. Hajawahi kucheza finali ya kombe lote la Afrika. Kwa hiyo ana rekodi nzuri. Gamondi alichofanya yeye kaja kukata utepe wa miaka 25 Yanga bila kucheza group stage.
Kama sawa sawa.
Wala iko sawa. Kuna ulishawahi kucheza ila muda mrefu na kutowahi, vitu tofauti. Kwa hiyo yule ambaye hakuwahi, mfano hai kama mfano hai wa Klopp alichukua, ni Benitez alichukua Champions League Benitez. Klopp naye akachukua Champions League. Benitez alishika nafasi ya pili ya ligi. Lakini Klopp kaja akachukua Premier League. Kwa hiyo anaingia kwenye rekodi ya Liverpool kwamba Liverpool haija kuchukua Premier League toka mwaka 92, haija kuchukua Premier League. Sio ligi, Premier League. Kwa hiyo pale ana historia yake ile. Shamba mzuri. Kwa hiyo Nabi, Yanga haikuwahi kucheza finali yoyote ya Afrika ya CAF. Si ndio? Yeye kaifikisha finali ya CAF ya shirikisho. Gamondi kaja, Yanga ina miaka 25 toka wacheze group stage mwaka 98. Ushamba mzuri.
98.
98 amecheza.
Wapi hao?
98 amecheza group stage. Tena ilikuwa ni hatua, yani ilikuwa zamani ilikuwa macheza mtoano zabaki timu 8 afu wapangwa makundi. 98. Kwa hiyo kaja kuvunja ule mwiko wa miaka 25. Shamba mzuri. Kwa hiyo bado Nabi ataendelea kubaki kuwa na rekodi nzuri kwa Yanga.
Sawa, bado mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Hii ni Manara TV, behind the camera yuko SSB the Graphics. Bado tuko backstage, tunaendelea kupiga story na watu tofauti tofauti, kujifunza mambo mengi, lakini pia tupate mawazo tofauti. Good night. Shukrani brother.